Kama tulivyo. Ni neema juu ya neema, ni neema juu ya neema, ni neema juu ya neema, ni neema juu ya neema uliotupa. Barikiwe Mungu wetu na uinuliwe Mfalme. Sifa, heshima, utukufu na enzi ni kwako Mungu, ni kwako Mfalme, ni Mungu mkuu. Asante, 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 asante.
Asante. Amen. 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 Uko hivyo kwa sababu ya neema. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya neema. Itunze neema hii ambayo Mungu ameiachilia kwako. Haleluya. Mungu akubariki. Tugawe vitabu kwa haraka hivyo. Nataka kumleta kwenu askofu mkuu msaidizi. Tugawe, wengine wagawe huku. Tufanye haraka. Wengine waanzie nyuma. Wengine safu ya huku. Wengine waanze anza hapa safu ya hii. Wengine waende kati pale. Hii ndio faida ya kutii. Ukaacha mambo yako yote ukaja Bagamoyo. Hii ndio faida ya kutii. Na Mungu asema mtakapotii mtakula mema ya nchi. Katii sauti ya askofu wako ikikwambia sasa ni Bagamoyo. Lakini wengine wakusikia sauti ya maaskofu wao wa majimbo wako huko, wanasema na washirika wao Yesu ameenda Galilaya. Wangapi hawajapata vitabu? Nyosha mkono wa kuone. Wale ambao hawajapata vitabu, inua mkono wako. Kama wote tumepata, basi vitabu vile vimebaki, rudisha kwenye box. Unapaswa kuchukua kitabu kimoja, wala usichukue viwili. Hebu tusimame sasa. Nataka kumleta mwalimu wetu kwa kipindi cha mwisho katika siku ya leo. Tusimame. Baba wa neema, Mungu mkuu ishi milele, ni asante kwa wema wako na fadhili zako, kwa kuwa ukali ukisema nasi. Wewe wasema na mwanadamu mara moja mara mbili, japokuwa hajali. Tujalie kujali tunaposikia sauti yako. Mtumie tena mtumishi wako kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wako. Twamwinua kwako, nasi twajiweka wakfu kwako. Uwe pamoja nasi katika muda huu tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja na apige makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ongeza tena makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Karibu.
Amen.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha moyo yangu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu
Nainua juu, mikono yangu. Naweza kuinua mikono yako. Nainua juu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia
mikono yangu juu, mikono
yangu Nainua juu,
Imba kwa ushirika. mikono yangu
nainua juu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu.
Baba, asante kwa neema yako kuu ambayo iko juu yetu tangu ulipotuokoa hata sasa. Asante kwa sababu kwa neema hiyo tunaendelea na wokovu, na kwa neema hiyo tunakutumikia, na kwa neema hiyo siku moja tutakuona live na kukaa na wewe milele na milele. Tupe neema ya kukutambua na kuendelea kukutumikia kwa uaminifu na kwa bidii kama mwenyewe upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukae. Haleluya. Mbona kama mmechoka choka? Hebu mwambie mwenzako unajisikiaje? Unajisikiaje? Mwambie mimi najisikia vizuri, tena nina nguvu. Kama unanielewa mpigie Bwana makofi. Haleluya. Wako sijui yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu alihusu udhamini, lakini kwa sababu ni mwenyekiti pia wa bodi ya wadhamini, kesho katibu wetu wa bodi atazungumza, lakini nataka tukutie moyo japo kwa dakika 5 tu, wewe ambaye labda una matatizo ya kupata uwanja hujapata, labda unakata tamaa. Huyu mtumishi wa Mungu Festo ni shahidi, alikuwa na shida ya uwanja, lakini akamwamini Mungu. Sasa akushuhudie kile ambacho Bwana amekitenda, angalau kwa dakika 5 tu, alafu nitaendelea na somo. Ni muhimu sana katika semina kama hizi kutiana moyo na kuchukua uzoefu mzuri ambao Mungu amemtendea mmoja wetu. Amen. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa neema ya Mungu nasimama hapa, naitwa mchungaji Festo Ruhwago, niko pale Kunduchi, Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Nilioka 1979, nilikuwa na miaka 22, nilikuwa jeshi la wananchi wa Tanzania wakati wa vita na Idi Amini, na nikakaa jeshini miaka 20, nikapata wito kwenda Kunduchi kwa mwaka 95, 96. Nikaanza shuleni tukafukuzwa. Baadaye tukajenga kanisa, tulipata eneo la muda tukajenga kanisa, watu wakajitoa. Baadaye tukawa tunauziwa, yule ambaye alikuwa anatuuzia akafa. Kwa watoto wakareact, likavunjwa lile kanisa. Kwa hiyo tukaanza na moja kupanga. Tumepanga maeneo 7 nyumbani mwa watu, kwenye mabaa kwa muda wa miaka 24.
Mwaka wa 25 2020 Mungu akatusaidia kupata uwanja pale pale Kunduchi. Na siku moja nikawa nimeenda kwa askofu mkuu baba yetu, nikamwambia baba, kuanzia Kawe hii barabara ya Bagamoyo Road kwenda kwa chini mpaka Kondo hakuna alama ya EAGT. Kila aliyeanza alikosa pesa za kununua viwanja milioni 300, milioni 400. Kwa hiyo nasemaje baba? Akasema mimi nakuombea tu, na akanipa 300,000. Kwa kweli tulikuja kupata uwanja kwa muujiza. Amen. Niwatie moyo wale ambao miaka 24 nataka niandike kitabu namna gani unaweza kuvumilia katika wito. Na nimepanga nyumba 7, nimegundua kumbe nimepanga nyumba 7 tofauti tangu nilipooa, na nimepanga maeneo ya kuabudu 7. Lakini sasa tumejenga kanisa zuri, mabati ya Msauzi, tunaangalia na ofisi za serikali, tuko kwenye barabara. Mungu ametenda, ni kwa neema. Sema amina. Sema amen. Lakini nakumbuka nilishamwaga mchungaji Matingisa askofu kwamba naenda Kibaha, Kibaha na viwanja vyangu. Kazi iliponishinda siku ile wamevunja jengo, niliwaga washirika waende makanisa mengine. Na nilikuwa na ng'ombe zangu nikapeleka Kibaha kwa mtu alinipa nyumba ya kukaa kwa muda. Wakati nasubiri nyumba, maana nilianza kuvunja nyumba, baada ya miezi mitatu likavunjwa kanisa. Kwa hiyo nilivyovunja nyumba sijapata mahali pa kukaa, nikahamia kanisani. Kwa hiyo kuna wakati vyombo tunarudisha kule, tunafanya ibada usiku, mama na baba wanalala hapo, watoto hapa hapa. Watu wanapita wanaona vile. Siku inavunjwa kanisa, nikasema sasa mimi nabeba vyombo naenda Kibaha. Watoto walipotangulia na ng'ombe mbili zile Kibaha, walikufa wale ng'ombe kwa siku moja. Na kabla ng'ombe hawajafa, vijana wale walitaka kufa, nikaja kuwatibisha. Ng'ombe wakafa kwa siku moja bila kuugua. Nikasikia sauti ya Mungu inasema, ukiacha hao washirika wachache, kwa sababu unajiokoa nafsi yako, utakufa kama hao ng'ombe. Ni neema ya Mungu tu ubaki. Wapendwa, ndio nilipobaki mpaka leo. Kuna alama kutoka Kawe kwa chini huku barabara Bagamoyo Road, kuna alama ya EAGT. Nilitaka nishuhudie haya kwa wale wenye mapito. Kaa hapo hapo kama Mungu alikuitia. EAGT tutafia humu humu, maana tumetesekea humu humu. Usitoke. Mungu awabariki.
Amen. Piga makofi kwa Bwana. Nilikwambia maana ya tano ya kuwa na nidhamu ni kuwa na uwezo pia wa kuvumilia mateso na shida unazozipitia ili ufikie lile lengo. Mimi sikujua kama mchungaji angeshuhudia hii. Mwingine aliniandikia hapa ka note akaniambia, nataka baba niwatie moyo wale ambao wanashindwa kupata viwanja, wanaweza wakakata tamaa. Mimi ni mmoja wapo, nataka nishuhudie. Kumbe mwenzetu amepanga nyumba 7. Amepanga nyumba ya kuabudia pia mara ngapi? Mara 7. Mwisho wa siku Bwana amemtokea. Namba 7 Luwago ni namba ya Bwana. Bwana alikuwa anakuangalia ili utimize. Tumshangilie Bwana. Labda swali langu mchungaji, kanisa askofu mkuu alishalifungua? Na kanisa baba askofu mkuu alimwomba akafungua, au askofu wetu wa kanda labda alifungulia?
Tunangoja tuweke magrili alafu tumuite.
Afadhali pitia kwa askofu wako wa jimbo kanda, mwalike baba haraka. Na siku au kimwalika na mimi nitakuja kama msindikizaji. Mshangilie Bwana. Huo ni ushuhuda mzuri. Nafikiri katibu wetu wa bodi amefurahi sana. Haleluya. Labda swali lingine baba, umepata hati? Hati ya ile eneo.
Tuna process.
Una process. Umefika wapi? Kama hujanani muulize sana mchungaji Ngoi akupe hatua
Tumepata ile ya makazi, ndio tunataka tutumie ile ya makazi sasa nitamwona.
kubadilisha. Okay, asante sana. Hebu tumshangilie Bwana. Huyo ndiye Bwana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Unajua mimi tuseme japo sifundishi juu ya wito. Kama Bwana amekuitia kama yeye alivyoitwa Kunduchi, ukihama kwa akili zako unaenda peke yako.
Lakini ukiondoka kwa sababu Bwana amekwambia, au kakaa kwa sababu Bwana amekwambia, utakuwa pamoja na Bwana. Ndio maana Bwana amenitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni siri au ni jibu kwa nini EAGT hatuna uhamisho wa wachungaji. Hatuna uhamisho wa wachungaji. Wala maaskofu wetu hawafanyi hivyo. Hawafanyi, kama wanafanya shauri zao. Lakini katibu wetu mkuu hapa ni shahidi. Sisi tunasema mtu ahame mwenyewe kwa kutaka, labda hali ya hewa imemshinda, ameona labda ameomba hajajibiwa, yeye mwenyewe anaomba basi. Lakini hatuhamishi mtu sisi. Hatuhamishi. Hatuhamishi. Moja ya sababu iliyotufanya tukahama kule tulikokuwa ni mojawapo ni hilo. Japo pia ilikuwepo dhambi. Wanajua wazee, wanajua. Wanajua. Kwa sababu tunapohama tunakuwa kama wafanyakazi. Alafu mchungaji atakaa hana uhakika. Kwa sababu akifanya maendeleo, basi mimi kwa sababu naita makamu askofu mkuu, tutashauriana na katibu wetu mkuu na mgonja huyu tumhamishe hapa tumweke rafiki yetu. Ndio kinachotokea huko kwenye dini. Sasa sisi sio kanisa la dini. Sisi ni kanisa la kiroho linaloongozwa na Roho mwenyewe. Haleluya! Tunaenda na Bwana pale anapotupeleka. Na ndio maana tunasema hivi, unapopata wito, kama na baba yako wa kiroho akikusapoti umebarikiwa, lakini sio lazima. Sina wenyewe wameokoka, wana upendo. Wana upendo, watakusaidia. Nasema hivi kwa sababu gani? Tulipokuwa kwenye jaribu tunasema, oh, unajua wazee wabaya, wanaomba hati zetu za viwanja, kwani walichangia? Sio nakwambia viongozi, katibu mkuu, sio nakwambia hivi. Kwani walichangia? Hatujachangia. Na ndio historia ya kanisa hili. Ndio historia ya kanisa hili. Wa assemblies wote duniani popote, kazi ilianza kwa kupata moyo, wito moyoni. Mtu anasikia nenda Kibaha, nenda Kibaha, anaenda pale anafyeka pori, anaanzisha kazi ya Mungu. Hawezi kuondoka pale mpaka Bwana amemwambia, labda awe na huduma ya utume. Hatuhamishi, ndio maana yake hiyo. Ukikuta baba yako aliyekulea, na ndivyo ilivyo, baba hawezi kumtupa mtoto. Kama umekaa vizuri na baba, atakusupport tu. Atakusupport, lakini sio lazima. Na ndio maana nilikuwa namwambia katibu mkuu leo mchana, namwambia mzee na kina mshauri wetu, mwe mnaandika historia ya kanisa na kushauri na kueleza watu waone tumetoka wapi, ili kanisa lina mfumo gani. Unajua sisi ni kanisa la kiroho, tabia zetu, mwenendo wetu, utawala wetu ni tofauti sana na wale watu. Sisi ni Wayahudi wa kiroho, na Wayahudi popote walipo, tabia zao, maisha yao, mwenendo wao ni tofauti na wa mataifa. Ndio hiyo, sisi ni Wayahudi wa kiroho. Nafikiri umenielewa. Kama unanielewa huko au umechoka, fanya hivi mpendwa, tumshangilie Bwana. Bwana mmechoka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Vitabu vipo, hebu nisikilize. Tunazungumza juu ya matengenezo ya kanisa. Kwa nini matengenezo? Kwa nini matengenezo ya kanisa yawepo? Ukisikia mtu anasema napeleka gari langu kutengenezwa, maana yako haliko katika mfumo unaotakiwa, halikimbii sawa sawa, lina hitilafu labda kwenye mfumo wa mafuta, labda hata kama ni automatic halibadilishi gia automatically vizuri, linasuasua, haliko sawa. Ukisema napeleka TV yangu kwa fundi, naweka msingi, mnisikilize. Tunasema matengenezo ya kanisa. Kwa nini matengenezo ya kanisa? Tunasema matengenezo, mtu mwenye akili timamu katika hali ya kawaida hawezi kubeba TV kupeleka kwa fundi, kwa Wala saa wala simu. Anasema hii simu yangu smartphone hii naona kama ina shida, wewe nipeleke, maana sijapata hela ya kununua mpya, kwa sababu imeharibika, haiko vizuri. Hata kama bado unaweza ukapiga simu ukawasiliana na mtu, lakini unaona si katika hali yake ya kawaida. Ndio maana unaenda kutengeneza. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaposema matengenezo ya kanisa, maana yake kanisa haliko katika oda yake, haliko katika mfumo wake. Yesu akawauliza wanafunzi wake, hivi kule nje watu wananenaje mimi? Akasema, wanasema huyu Elia, huyu Yeremia, huyu Yohana au mmoja wa wale manabii. Na ninyi akina Petro mnanisemaje? Akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akashtuka mno, akamwambia Simon Petro, nyama na damu havikufunulia haya, ila yule Baba, ile roho yake, ile nguvu yake ndiyo iliyofunulia haya. Kama umetambua mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nataka nikwambie juu yangu nitalijenga kanisa la Mungu. Nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu, falme, mamlaka, wakuu wa giza, roho za ukahaba, za uasherati hazitaliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema matengenezo ya kanisa, maana yake leo kanisa, kama wewe mtu binafsi, kama wale watoto unaoongoza, leo watoto wetu wamelemewa, hawana mamlaka tena ya kumnyanyasa shetani. Ibada zao zimekufa, utendaji wa kimungu, karama, vipawa, roho njema ya kumcha Mungu na kumwabudu haipo. Ndio maana tunasema ni kanisa la kiroho kwa jina, lakini limekufa. Wana jina la kuwa hai, lakini wamekufa. Maana kama mtu ameokoka kwa neema, alijazwa Roho Mtakatifu, lakini baadaye akaanza kuishi maisha yasiyofaa, huyu amekufa. Paulo anawaambia Waefeso, nanyi mlikuwa wafu katika Warumi soma Warumi ile 6, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi mlizoziendea. Timotheo wa kwanza 5:6 anasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Maana yake huyu mchungaji, huyu askofu kama mimi, huyu mwimbaji, huyu mwinjilisti anahubiri, analitaja jina la Bwana, lakini njia zake sio nzuri. Huyu mtu ni mfu, amekufa ingawa yu hai, ingawa kimwili yu hai, lakini ndani ya maisha yake, au Mungu anapomwangalia kwa macho yake, kwa neno lake, anamwona ni mchungaji, ni nani, lakini kwa sababu ya njia ya maisha amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo tunaposema kanisa linahitaji matengenezo, wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kama unaona watoto wako wamesimama katika imani, wanatembea vizuri, ubarikiwe. Lakini vipo wapi? Vipo wapi vipawa? Zipo wapi karama? Upo wapi utendaji wa kimungu ndani ya nyumba ya Mungu? Maisha matakatifu yako wapi? Leo mchungaji, unaweza kufungisha ndoa kanisani, wanaapa kwamba wewe ndiye niliyekuchagua, wewe mwanamke ndiye niliyekuchagua, wewe baba ndiye niliyekukubali, tutakuwa pamoja nawe katika hali zote ambazo Bwana atatuweka. Miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, watu wanaachana. Hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo tunaposema matengenezo ya kanisa, maana yake tunataka kanisa la Mungu liwe na sifa ile ambayo Yesu analitaja. Bwana Yesu asifiwe. Liwe katika ule, yani yale zile sifa zake. Kanisa la Mungu, milango ya kuzimu hailishindi. Kanisa la Mungu ni watakatifu waliopo duniani, ni watu ambao pia nasema katika Galatia ile 5:24, na wale walio wa Kristo Yesu Na wale walio wa Kristo Yesu, maana yake ambao wameokoka, Yesu yuko ndani yao, wamekuwa mali ya Kristo. Biblia inasema na wale walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake mbaya. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Lakini vipi? Tuambiane. Mnisamee. Nilikuwa niambia katibu mkuu, unajua sisi walimu labda tusingekuwa tunakuwepo wakati tunafundisha hapa, anapokuwepo yeye au mimi tunafundisha, lakini tukaona tuwe tunakuja kwa sababu ya umoja na kufundishika pia sisi. Tuko pamoja. Tulisikia wote ushuhuda hapo wa mweka hazina wetu mkuu, namna yule binti alivyomkimbilia akasema, nimeanguka, sijaanguka na mshirika mwenzangu, nimeanguka na mchungaji, mtumishi wa Mungu, nimefanya dhambi ambayo haijawahi kufanyika. Tena anamwambia mtumishi wa Mungu, leo tumevunja rekodi. Hilo ndio kanisa ambalo Kristo aliliacha. Ndio kanisa lilivyo. Tunataka sisi ambao wewe, sisi, yani mimi na wewe, kwa nafasi zetu tofauti, mchungaji wa kanisa la mahali pamoja na mama mchungaji na wazee wake wa kanisa, askofu wa jimbo na kamati yake, askofu wa kanda, baba yetu askofu wetu mkuu, na sisi wasaidizi wake. Bwana anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo nimewaweka kwa uangalizi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo nimewaweka kwa uangalizi ndani yake. Kwa hiyo sisi tunataka kama waangalizi wa Kristo kwa neema ya Mungu ambayo Bwana ametupa, hata wewe lazima tuliweke kanisa katika sifa ambayo Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema matengenezo ya kanisa, maana yake haliko vizuri. Hebu nisomee Ezra. Ezra sura ya 9. Ezra sura ya 9. Ule mstari sura ya 9, ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Soma haraka Manase. Anasema mbegu takatifu, yani watu wa Mungu, mbegu takatifu imejichanganya na wa mataifa. Kwa hiyo leo katika kanisa la Mungu ni changanyikeni.
Biblia inasema,
Ndio maana tunahitaji matengenezo. Nisikilize mchungaji, naweka msingi wa somo. Kwa hiyo tunahitaji matengenezo. Kanisa haliko sawa, halina ile sifa linalotakiwa liwe nalo. Somo.
na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi.
Watu gani? Watu wa Israeli na makuhani
Watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi,
na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi.
wamefanya sawasawa na machukizo yao,
Wamefanya tofauti na machukizo yao.
yaani ya Wakanani
Wamefanya sawasawa na machukizo yao, yani Wakanani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori.
na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametoa binti zao kwa wake zao
Kinyume na utaratibu wa kimungu, wapagani wanawaruhusu vijana wa Kiisraeli wanao wapagani kule
na wake za watoto wao.
na wake za watoto wao.
Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi,
Basi mbegu takatifu wamefanyaje?
wamejichanganya na watu wa nchi hizi.
Wamejichanganya na watu wa jinsi, watu wa nchi hizi.
Naam, mkono wa wakuu na mashehe
Na mkono wa wakuu na mashehe
umetangulia katika kosa hili.
ndio walioongoza, wamekosesha, wameruhusu.
Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao.
Ndio na ndevu zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nisikilize ninaposema matengenezo ya kanisa.
Sikwambii wewe tu, najiambia hata mimi mwenyewe, maana nina kanisa. Wewe askofu wa jimbo ndio mchungaji wa jimbo na kamati yako kanda hivyo hivyo. Na sisi askofu wetu mkuu ndiye mchungaji mkuu, ndiye msimamizi mkuu wa kanisa letu. Ndiye anatupa tafsiri kanisa ni kitu gani. Kanisa hapo tumeambiwa maana mbegu takatifu, maana mbegu takatifu imejichanganya, imeridhia, imekubaliana na utamaduni wa mataifa haya, Wakanani, Waamori, Wahivi, Wayebusi, Wahiti, Wagirigashi. Hata majina yenyewe yanatisha. Wagirigashi, Wayebusi. Geukia mwenzako mwambie majina yaliyoko huko duniani yanatisha. Ni wachawi, ni wavuta bangi, ni walevi, ni makahaba. Kuna manabii feki, kuna wachungaji feki. Siku moja nikasikia kwenye vyombo vya habari, natolewa kwenye magazeti, mchungaji ala kondoo zake. Nikainama, maana ikitoka huko wote wenye sifa ya kichungaji tunapakwa matope. Askofu mkuu akatoa shuhuda. Siku moja ameenda Tukuyu, alikuwa na mambo ya injili, akaenda, alikuwa na shida pale benki, akaona aende benki Tukuyu pale NBC apate msaada. Akaona foleni kubwa, wakati ule bado hii IT haijachangamka sana. Akaona mimi ni askofu, wewe nende nikamwombe huyo binti hapo. Hakuwa amevaa kola, lakini akaona nikijitambulisha tu kama mchungaji, huyu binti tena naona ni binti, atanielewa na mimi ni mtu mzima. Baba wa watu akanyosha. Kaenda pale, wewe mzee, mbona hujafuata mstari? Sema samahani kidogo nina shida. Mimi ni mchungaji, naomba unisaidie na mchungaji. Mchungaji kitu gani? Tumeona wachungaji wangapi? Wengine wahuni, wengine vibaka. Mchungaji kitu gani? Rudi kwenye mstari. Unaona? Kwa nini huyo binti hawezi kusema hivi hivi? Ana ushuhuda. Ana ushuhuda, amekutana na mchungaji lililokufa, labda walikuwa kwenye safari, wamekaa kiti kimoja. Maana unapoenda kukata tiketi hujui jirani yako ni nani. Hata kwenye ndege hujui, labda kama mwanamke wako anamwambia, unapoenda kuambia nipe angalau na tuko wawili, mimi na mke wangu, mtatukatia. Hata hivyo watakupa nani, lakini mpaka unapo check in unaweza ukawaomba, si ndio hivyo? Lakini vinginevyo kama uko peke yako utapewa namba yako, ataletwa mwingine mrembo, au ataletwa mwanamke au libinti limechanganyikiwa, limevaa kaptula iko hapo. Kwa hiyo huyu binti alikuwa hivyo, akakutana na lichungaji lililokufa, nikaanza kumshikashika. Alipofuatilia baadaye akaona ni mchungaji. Mchungaji gani? Bwana Yesu atusaidie. Ndio hali ilivyo. Ndio hiyo hali ilivyo. Wanasema mbegu takatifu imejichanganya na hao mataifa. Mbaya zaidi, mkono wa wakuu na mashehe umehusika katika jambo hili. Maana yake viongozi, mimi na wewe ni kiongozi, si ndio jamani?
Amen.
Kwa mama mchungaji hapa tumeambiwa wewe na mmeo ni viongozi. Biblia inasema katika Mhubiri 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Wewe ni msingi pale. Tumeambiwa hapa na katibu mkuu Paulo akakubali akasema, nimepata kibali kwa Petro, kwa Yohana na kwa Yakobo, ambao ni nguzo za nani? Za kanisa. Yaani ni mtu ambaye anategemewa. Mchungaji pale alipo ni mtu ndiye anayeonyesha njia ya utakatifu, ndiye anayeonyesha maombi, ndiye anayeonyesha uaminifu. Sasa huyu binti amekutana Na mchungaji tapeli. Bwana Yesu atusaidie. Siku ile kwetu jimbo la Sengerema, siku moja askofu akapelekewa kesi. Kaambiwa huyu sio mchungaji huyu. Kwa nini? Mwenyekiti wa mtaa amepeleka taarifa kwa askofu kwamba huyu mchungaji wako ana madeni, nimechoka na kesi zake, huku amekopa, huku amekopa, huku amekopa, huku amekopa. Mimi ninapotembea mimi na mimi pale Sengerema, sio naona mimi hivyo hivyo. Hiyo ndio hali ya kanisa. Kwa tunaposema matengenezo ya kanisa, maana yake tunataka kanisa lirejee au lisimame katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hiyo Galatia 5:24. Uone walio wa Kristo Yesu.
Galatia 5 mstari wa 24 Biblia inasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Hao walio wa Kristo Yesu wana tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Mungu ni watakatifu walioko duniani. Zaburi 16:3. Watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, ndio waliopendezwa nao, si ndio? Kwa hiyo hiyo binti akaacha kumhudumia askofu. Wakati ni katibu wetu mkuu akasema nilijisikia vibaya, lakini sikumlaumu sana yule binti. Nikajua amekutana na wachungaji wenzangu ambao ni wachungaji fake. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Tena anasema waabuduo halisi. Waabuduo halisi. Leo tuna timu za praising and worship. Wanakauka pale, wanaimba pale, lakini hebu waangalie manywele yao, angalia suruali zao walizovaa ni kama chinja chinja. Na mimi mchungaji mwenzako naridhia. Vibinti vimevaa makaptula. Kama yako kwako kanisa, ukitembea hii utakuta. Siku moja tulikuwa na baba askofu marehemu, tukafika mahala fulani hapa kanisa hapa Dar es Salaam. Kaenda mahala tukakutana na kwaya kabisa, kwaya imevaa suruali. Akanishika mkono hivi, akanipiga bega, akaniambia, wao usishangae, hii ndio Dar es Salaam yenyewe. Isikupe shida mwanangu, tusali tuondoke. Tusali tuondoke. Basi kama ndivyo, na sisi wa baba tutafute sketi za wakina mama tuvae, kama tunaona ni halali. Wala usiseme mbona wazungu wanavaa. Achana na wazungu, wana utamaduni wao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kimsingi ninaposema tunahitaji matengenezo ya kanisa, kanisa haliko vizuri. Hebu soma Kutoka 7, amini Kutoka 32. Kutoka 32.
Mstari
Anzia mstari wa 7 kama sijakosea.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza, Bwana anamwambia mchungaji huyu.
aya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Sikiliza, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya nini? Ya Misri,
wamejaribu nafsi zao,
Wamejiharibu nafsi zao.
wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamepotoka upesi kuiacha njia ile niliyofanyaje. Naomba watumishi wa Mungu tujaribu kutafakari. Kama tungemuuliza mshauri mkuu leo au katibu wetu mkuu au Mwaisunga hapa au yeyote ambaye ameoka miaka 80 na kitu huko 90 kurudi nyuma. Sisemi wote tuko hivyo, lakini unaweza ukaniambia hali halisi ya kanisa. Unaweza ukaniambia hali halisi ya kanisa. Unaweza ukaniambia baba yetu hapa Mzengoi, yeye ameoka miaka ya 60 na kitu. Kama ningemuuliza leo angekwambia mwaka ulikuwa unapita pale Temeke, Ulikuwa unapita pale Temeke, husikii mchungaji akitenga mzinzi. Watu akitengwa mtu kwamba huyu ni mzinzi, kanisa lote linalia, linaomboleza. Jamani, Mungu wao alikuwa tofauti. Mungu wao alikuwa tofauti, Yesu wao alikuwa tofauti, Roho Mtakatifu wao alikuwa tofauti. Na wachungaji wa siku zile walikuwa na Biblia tofauti na hii tunaitumia, si ndio hivyo? Kwa hiyo nakataa. Ni kwa sababu ni ile ile, si ndio ndugu zangu? Ni ile ile, lakini kisa na mkasa kuna nini? Watu wamejiharibu. Kanisa limejiharibu. Naposema kanisa na mimi nikiwemo. Yaani kanisa ambalo tunalisimamia haliko sawa. Soma, anza tena.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliotoa katika nchi ya Misri wamejaribu nafsi zao,
Haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri. Sio kwamba hao watu hawakuongozwa sala ya toba. Waliongozwa sala ya toba. Kwa maana watu wako uliowatoa Misri wamefanyaje?
Wamejaribu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Yatosha. Kwa hiyo tunasema kanisa linahitaji matengenezo ni kwa sababu limeasi, haliko sawa. Na baba nisikilize, na mama mchungaji na wakurugenzi mnisikilize. Hatuhitaji kuendelea kuliongoza kanisa ambalo ni dhaifu. Hatuhitaji kuendelea kuliongoza kanisa ambalo wanadamu tunaowasimamia au waamini ambao tunawasimamia sio wa Kristo, ni wa ulimwengu. Ni wa ulimwengu. Paulo anasema, basi ndugu zangu wapendwa, na wasihi kwa huruma zake Kristo, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye nini? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkageuzwe nia zenu na kufanywa upya, pate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na nini? Na ukamilifu. Wala msifuatishe. Lakini leo kanisa na dunia pasu kwa pasu, 50-50. 50-50. Sasa hilo ndio kanisa ambalo Mungu anataka. Hebu soma Yohana 17:14. Yesu anawaambia wanafunzi, nyinyi sio ulimwengu.
Yohana 17 mstari wa 14, Biblia inasema,
Mengine mengi sijaandika huko kwenye kitabu, mtapata.
Mimi nimewapa neno lako.
Sikiliza, mimi nimewapa neno lako
na ulimwengu umewachukia.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umefanyaje?
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Kanisa ni watu ambao sio wa ulimwengu. Mchungaji aliyeokoka sio mchungaji wa ulimwengu. Mabuga hapa kama askofu kwa sababu ameokoka, yeye sio askofu wa ulimwengu. Ameokoka. Mchungaji aliyeokoka sio mchungaji wa kawaida wa kulinganisha na wachungaji wa dini. Hebu anza tena Bwana.
Biblia inasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia.
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema kanisa la Mungu. Sema kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu
ambalo linaanzia kwangu.
Ambalo linaanzia kwangu.
Na mimi ni kanisa.
Na mimi ni kanisa.
Kanisa la Kristo ambalo ni mimi mwenyewe na wale ninaowaongoza si wa ulimwengu.
Kanisa la Kristo ambalo ni mimi Si wa ulimwengu.
Kama vile ambavyo Kristo si wa ulimwengu.
Kama vile ambavyo Kristo si wa ulimwengu.
Sasa nisikilize, hapo ndio tusimame. Kama Kristo anasema neno langu nimewapa, nao ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi ni nani wawa? Niwaangalie wanakwaya waendi kwa utaratibu, hawaishi maisha matakatifu.
Wazee wa kanisa nao wanakona kona. Mimi ni nani hata nikawaruhusu wakawa ulimwengu? Nina mbingu ya kuwapeleka hapo? Uone tuna mtihani, tuna mtihani. Yaani nisikilize, manabii feki, mamitume feki wawadanganye watu, na mimi ambaye nimeokoka niwadanganye? Nami niende na mfumo huo huo? Nasema kweli, siku moja live, siku moja live naangalia moja ya TV, nikamwona mtume mmoja, sitaki kumtaja, anaruhusu watu washuhudie aliowaombea. Akawa na bibi, akamwambia binti moja, wewe nani amekuponya? Akasema Yesu. Yesu pumbavu. Umemwona Yesu hapa? Sema. Sema, sema mzee wa upako amekuponya. Live. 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 Yaani alimwambia pumbavu. Umemwona Yesu hapa? Sasa huyo anadanganywa. Ni kweli hivi Mwaisunga au wewe Obadi, ukiombea mtu pepo akatoka, wewe umemtoa kwa nguvu zangu? Petro akasema, mbona mnatukazia sisi macho kana kwamba sisi tumemfanya huyu kiwete au aende? Fahamuni huyo Yesu mliyemsulubisha, huyo Yesu mliyemsulubisha, huyo kwa jina lake na kwa imani iliyomo ndani ya mtu huyu imemfanya mtu huyu awe mzima sasa. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika. Sisi tunaombea wagonjwa kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, tuna nguvu ya Mungu na tunaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mtu akipona, mimi sijamponya. Ni Kristo, ni ile neema iliyoko ndani yangu. Sasa na mimi nianze kuwadanganya, maana yake mimi, yani ndugu zangu wachungaji, kwa kanisa ambalo tumepewa tunalolisimamia, hebu tufanye kazi kwa uaminifu. Tuwafundishe watu kweli. Biblia inasema uwatakase na ile kweli, na hiyo kweli ndio nini? Neno la Mungu. Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. Utakatifu ni neno la Mungu. Utakatifu ni neno la Mungu. Uaminifu neno la Mungu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa wadanganye kule, alafu waje kwetu tena tuwadanganye, haiwezekani. Ndio maana tunajifunza juu ya matengenezo ya kanisa. Ndio maana tunajifunza juu ya matengenezo ya kanisa. Nataka nikwambie, kama kanisa likaendelea kuwa chafu, Bwana hawezi kulichukua. Maana anasema nachukia kifo cha mwenye dhambi. Je, Mungu afurahie kifo cha mtu mwenye dhambi? Si afadhali akatubu na kugeuka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa linahitaji matengenezo kwa sababu hiyo. Lakini hatuwezi kuzungumza juu ya matengenezo ya kanisa bila kuanzia sisi kwanza. Lazima sisi wenyewe tuwe salama. Lazima sisi tuwe salama. Nani ambaye ana TV yake mbovu anampelekea tu fundi hivi hivi ambaye sio bingwa? Ukisikia mtu anaenda kufanyiwa operation, anaenda kufanyiwa operation na daktari aliye qualify, aliye na sifa za upasuaji. Kama mtu ana tatizo la kichwa, wanasema anahitaji kufanyiwa operation, hawezi kumpeleka kwa daktari tu wa kawaida, general medical officer, hamna. Tena kwa daktari bingwa upasuaji. Tena kama ni mifupa specifically kwa huyo daktari wa nini. Kwa hiyo wewe Kristo anakutumia, mimi na wewe tunatumiwa na Bwana, si ndio? Anasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vya udongo tu, na vya fedha na vya dhahabu na vya miti, lakini ikiwa mtu amejitakasa atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila Mungu liwe safi, lazima mimi kwanza niwe nimejitakasa. Kwa sababu tunajua matengenezo ya kanisa ni lazima tutengeneze kwanza sisi. Mwambie mwenzako kabla hatujaanza kulishughulikia kanisa. Mwambie kabla hatujaanza kulishughulikia kanisa, kabla hatujawanyoshea wengine mikono, lazima sisi wenyewe tuwe safi. Ndio maana Biblia inasema iweni safi ninyi nyote mnaochukua vyombo vya nani? Iweni safi ninyi nyote mnaochukua vyombo vya nani? Maana yake tuko hapa. Niliwaambia kwenye siku ya ufunguzi, nikasema tuko hapa. Tuko hapa maaskofu, kuanzia sisi huko tumetumwa na baba yetu, tumekuja hapa. Wako askofu wa kanda hapa na kamati yake. Wako hapa maaskofu wetu wa majimbo yote 8 ya kanda hii ya mashariki. Kabla tujaanza kufanya operation usafi wa kanisa, lazima sisi wenyewe tuwe safi. Biblia inasema wewe uliye mkufunzi wa wajinga, wamwambia mtu asizini, wazini mwenyewe. Hebu soma bwana, Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili. Lazima sisi tuwe safi. Hiyo ni pointi ya 2. Tunahitaji matengenezo ya kanisa kwa sababu kanisa limechupa, limetoka katika njia yake. Lakini pointi ya pili, lazima sisi wenyewe kwanza tuwe safi.
Mstari wa
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Anzia mstari ule wa nani? Wa 20.
Warumi sura ya pili kuanzia mstari wa 20.
Anzia sio tuanzie wa 17 ili tuje vizuri.
Biblia inasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora,
Ndio. Na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora.
na umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu,
Ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani.
mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe mfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe?
Hujifundishi mwenyewe.
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu?
Unaona, hata kama tukiishia hapo, wewe ni mwanga kwa walio gizani, si ndio? Maana yake kumbe natakiwa niwe mwanga kabla, yani kupeleka nuru gizani, lazima mimi mwenyewe niwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni, kanisa la Mungu halitakuwa safi kama si wenyewe sio safi. Kwa hiyo tuna changamoto. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yesu anasema nimewapa kielelezo wewe Petro, ulikuwa unakataa nisikutawaze miguu, nisikuoshe miguu, lakini nimewapa kielelezo. Hayo niliyowafanya nimewapa kielelezo. Nimekuombea wewe Petro, imani yako isitindike, imani yako iwepo, utakapoongoka ukawaimarishe. Na maana yake nini? Kama sipookoka hana uwezo wa kuwaimarisha wengine. Nataka nikwambie mchungaji, kama uishi maisha matakatifu, acha kuhubiri utakatifu. Tubu kwanza. Kama una michepuo, jisalimishe kwanza kwa Yesu. Hutoi zaka, usiwaambie watu watoe zaka. Nina maandiko Zaburi ya 50:16. Soma.
Zaburi ya 50 mstari wa 16 nasoma.
Ndio.
Biblia inasema, bali mtu asiye haki
Ndio. Bali mtu asiye haki.
Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Sikiliza. Sikiliza. Bali mtu asiye haki. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki. Kwa maana mkimkiri Yesu na kuamini moyoni mwenu ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, mkiamini moyoni na kukiri kwa kinywa chako utaokoka, si ndio? Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo, na kuamini kwa lugha ya kibiblia ni kukubali, ni kutii.
Anasema bali mtu asiye haki. Maana yake huyu mtu ni mtwanga dhambi, ameiacha imani, ana ruhusa ya kuhubiri. Rudia tena Manase.
Bali mtu asiye haki Mungu amwambia.
Mungu amwambia, askofu mkuu anamwambia,
Mungu, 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 Mungu,
Askofu Zakaria anamwambia, Mabuga anamwambia, Dede anamwambia, Masota anamwambia, wewe Lord Lemo unawaambia.
Mungu
Wewe ndio unatoa hizo instruction. Kwa nini usitoe hizo instruction wakati wewe ni Lord? Why? Wewe mkurugenzi, kwa nini usiwaambie watu hivyo wakati wewe una mandate, unaongoza wamama wote? Bali mtu asiye haki Mungu afanyaje?
Amwambia.
Kwa hiyo hiyo ni agizo, yaani ni Mungu anasema. Ndugu zangu, hata kama tulikuwa tumeziba masikio, Bwana atende neema masikio yetu yafumbuke. Mimi mchungaji, makamu askofu mkuu, kama sina maisha mazuri, nina haki ya kukaa, sitakiwi, sina ruhusa ya kufundisha wengine, sina ruhusa. Ndio ukweli. Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa na jamaa mtu amchaye yeye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepewa huduma ambayo inahitaji uaminifu na utakatifu na maisha matakatifu. Kwa tunapozungumza juu ya matengenezo ya kanisa, kuanzia kanisa la mahali pamoja, jimbo nalolisimamia, kanda na si taifa, yani lazima tujicheki. Mimi nayemsaidia baba askofu mkuu, nina sifa gani ya kumsaidia? Baba wa watu anahubiri, au mimi na michepuko yangu? Jamani, si ni aibu? Nisikilize. Kama hatujapona, tupone kwanza. Nataka nikwambie hivi, kibinadamu, dokta anayeshughulika na afya za wanadamu amepigwa homa kichomi, atawatibu watu? Ataenda kwenye chumba chake cha udaktari awahudumie watu? Atafanya upasuaji? Ukienda unasema dokta amesafiri, kwa hiyo operation yako imesogezwa mbele. Kwa nini? Dokta hayupo. Sasa nimekwambia tu dokta amesafiri, kumbe anaumwa. Kwa hiyo maana yake mimi mchungaji mgonjwa, yani kibiblia sipaswi kabisa kumhudumia mtakatifu wa Mungu, kwa sababu ninapoweka mikono kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie, ile roho lichafu kama liko ndani yangu linamwingia huyu mtu, maana yake naharibu zaidi. Ndio maana ukikuta kanisa mchungaji ana maisha machafu, yaani 90% ya wale washirika sio wazima. Mimi nakwambia, nina ushuhuda, sitaki kusema ni wapi, lakini mhubiri mmoja akaenda akahubiri mahala kutano kwa siku kama 5, kahubiri kama unavyofahamu, siku ya Jumapili mhubiri anahubiri kanisani, si ndio? Kahubiri habari za Roho Mtakatifu. Alipoanza kuombea watu, robo tatu ya wanawake wa kanisa hilo, sio waamini wapi, wote walianguka chini. Wote wameanguka chini. Wana mapepo. Wote wana roho chafu. Yule mchungaji mwenyeji amekaa pembeni ameshika shavu hivi. Baada ya muda yule mchungaji akaona simwambie yule mhubiri. Alisafiri zaidi ya kilomita 20. Kaenda kwa mchungaji. Kaenda kwa mchungaji. Yule mchungaji sasa hivi ni marehemu. Yule alikuwa mchungaji ngangari safi. Kamwambia, nimekuja, naomba kwa kweli unisaidie, uniongoze sala ya toba. Nini? Nini mchungaji? Naomba uniongoze sala ya toba. Kwa nini? Bwana alikuwa mhubiri kwangu. Jumapili ilikuwa kasheshe. Nini? Wote walianguka chini ya kina mama. Na sababu iliyowaangusha ni mimi mwenyewe. Wote hao wamekuwa wake zangu. Wote hao. Wote hao.
Sio ushuhuda wa kuzusha. Sio ushuhuda wa kuzusha. Sio ushuhuda wa kuzusha. Ndio hilo kanisa. Ndio hilo kanisa. Kwa hiyo nasema tunazungumza juu ya matengenezo moja. Kanisa limechupa sana kwa sababu labda ya mafundisho manyonge na usimamizi dhaifu. Hatusomi neno, hatuombi, hatuelekezi inavyotakiwa. Lakini pia kanisa limechupa kwa sababu ya maisha yetu wenyewe. Hayo inahitaji irejee. Kabla halijarejea lazima sisi kwanza tuwe salama. Tujitibu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafuatilia wote. Isaya kabla hajaanza huduma ya unabii alitakaswa kwanza. Sawa? Paulo tumesikia hapa alitakaswa kwanza. Hakuna mtumishi ambaye alifanya kazi ya Mungu ya kumwandaa bikira safi wa Kristo ambaye hakuwa safi. Ndio maana Yesu akamwambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Najua Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu anambadilisha. Hebu soma Tito 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Roho Mtakatifu anatubadilisha. Alafu utasoma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6
Tito 3 mstari
kuanzia mstari wa 3.
Biblia inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Sikiliza. Maana hapo Hebu sema maana hapo zamani.
zamani.
Maana hapo zamani
sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Hapo maana yake kabla tujaokoka.
zamani, Ndio.
Sasa anza tena nani Manase.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Ndio.
Tulikuwa waasi.
Tulikuwa waasi. Hapo zamani. Hapo zamani tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi,
Tumedanganywa. Huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Hapo zamani. Sasa hivi mchungaji, mama mchungaji, wewe mkurugenzi au katibu wa idara fulani, bado natumikia hayo mambo. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Hapo zamani. Hapo zamani kabla tujaokoka, lakini sio sasa. Anza tena.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Ndio.
Tulikuwa waasi.
Tulikuwa waasi.
Tumedanganywa.
Tumedanganywa.
Huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Hapo zamani tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Hapo zamani.
Tukiishi katika uovu na usuda.
Tukiishi katika uovu na usuda.
Tukichukiza na kuchukiana.
Tukichukiza na kuchukiana.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu,
lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
na upendo wake kwa wanadamu,
na upendo wake kwa wanadamu
ulipofunuliwa alituokoa.
Haleluya.
Amen.
Hapo zamani tulikuwa hivyo na hivyo, lakini wema wake Kristo ulipofunuliwa alifanyaje?
Alituokoa.
Alituokoa.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi.
Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi,
bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili.
bali kwa rehema yake, Sikiliza, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili,
Na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Piga makofi kwa Bwana. Kwa kuoshwa na kuzaliwa upya, kwa kufanywa upya na Roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Soma na Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6.
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 6.
Sikilizeni watumishi wa Mungu tunapoenda kusoma. Naomba ushike haya. Najua una nia kabisa ya kuliweka kanisa la Mungu sawa. Mimi nina nia hiyo. Na nilishaanza.
Amen.
Lakini ili safari iwe salama, lazima uwe salama kwanza wewe. Kwa kweli sisemi vipi, mimi niko salama. Mimi niko salama. Niliokoka nikiwa na miaka 20 tu. By then. Leo ni mtu mzima kabisa. Ningekuwa serikalini ningekuwa nimestaafu miaka 3 iliyopita. Sasa hebu angalia umri.
Mrema huko hapo. Huyo mwanafunzi wangu. Huyo mwanafunzi wangu huyo Mrema aliokokea huyo. Huyo CGM huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijisifu, marehemu Magufuli aliniachia darasa lake alipokuwa anaenda chuo kikuu kwa mara ya kwanza. Kwa ni mtu mzima, nimeokoka mara baada ya kumaliza form 4 nikiwa na miaka 20. Nimeanza mshahara wakati ule kima cha chini mgoja kwetu sisi walimu wa sasa ilikuwa 1960. Kima cha chini wakati ule ilikuwa shilingi 810. Nimesafiri mimi kwenda Moshi Technical, nauli ya kutoka Singida kwenda Moshi shilingi 17, si 17,000, shilingi 17. Baba akanipa shilingi 100, hii 100. Nikaenda kununua godoro na kila kitu, nikabakiwa na pocket money mpaka mwezi wa 6. Kwa ni mtu mzima, lakini sijisifu. Namshukuru Mungu tangu nilipookoka nikasema I have reached to the point of no return. Yaani nimefika mahala ambapo sitarudi tena nyuma. Nimedhamiria binafsi. Nikamwambia mtu mmoja, ukitaka kumwacha Yesu, orodhesha yote aliyokufanyia. 1, 2, 3 liniokoa, alafu mwage kama ukiweza, mwambie Yesu sasa ninaamua kurudi dhambini, kama ukiweza. Ukiwa na akili timamu haiwezekani. Sasa wewe inakuwaje mchungaji rudi kwenye dhambi? Kwani leo unarudi mchungaji kwenye dhambi? Unajua ni ulipokuwa na washirika 10 au 5 ulikuwa unaomba. Baada ya kanisa kuanza kuongezeka umeacha kuomba. Umeacha kusoma neno la Mungu. Umeacha kuchukua tahadhari. Na pia nasema walipolala shetani akaja akapanda magugu. Unapoacha kusoma neno la Mungu, unapoacha kujiombea, tarajia uharibifu. Siku moja tukiwa pale Mwanza tukapata neema, marehemu mzee wetu Kulola akaja kututembelea pale Bugando. Akasema, nakumbuka nilikuwa katibu wa kanda by then. Akasema leo wanangu nimekuja kuwasalimia, lakini kama mna maswali mnaweza mkauliza. Mtu mmoja akainua mkono akasema, baba, tuambie nini siri ya mafanikio yako? Nisikilize, nini siri ya mafanikio yako? Akasema yo. Akafunguka akasema hivi, wanangu, ngoja niwaambie, mimi hapa baba yenu kwa mwezi mara 3 najiombea mwenyewe. Moja, Bwana anipe unyenyekevu nisijijue. Bwana akinitumia namna gani nisijijue. Lakini pia anisaidie niendelee kuishi maisha matakatifu. Aliposema hivi akashuka akasema, ha, sio kwa nini nimewaambia. Akabadilisha gia. Akabadilisha gia. Mimi nikashika, anasema mara 3 kwa mwezi anajiombea nini? Yaani awe mnyenyekevu. Sio kwamba anaombea akemee pepo. Sema Mungu anisaidie niwe mnyenyekevu hata kama akinitumia namna gani nisijijue. Ndio maana mzee Kulola kwa kweli ilikuwa ukienda akiona unamuogopa anamwambia yo shikamo. Wengine mkiwa shikamo hapo. Wewe Masungo ulikuwa yo shikamo. Hiyo yote ni mbwembwe tu kukuweka sawa. Sasa nikasema huyu baba kumbe ndio maana amefika hapa. Akaniambia kitu cha ajabu sana. Akasema, wao mwanangu, nisikilize. Wao mwanangu, nakwambia kitu mwanangu, nisingepaswa kukuambia maana wewe ni mtoto wangu. Kiumri. Nini baba? Akasema pamoja na wanavyoniona mimi watu hawaniogopi. Mara hizi 3. Nisamee kama nasema mambo haya, lakini kwa sababu ni ushuhuda wacha niseme. Mara 3 wanawake wamejaribu kuniingilia ili waniangushe. Mara 3. Ha? Ha? Kwa hiyo hebu mfikirie mzee alivyokuwa.
Nguvu yake na upako wake. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Usijiombee. Unajiaminije? Unajua ulipookoka uliambiwa na mchungaji, ili ukulie wokovu soma sana neno, omba, shuhudia, usiache kuja ibadani, jitenge na marafiki wabaya. Kama ni binti, usiwe na mazoea na watu wa jinsia tofauti na wewe. Huo ndio msingi. Huo msingi. Mimi askofu wako nikidharau, kesho mnanizika nikiwa nimekufa, sina Yesu. Ukubali usikubali, ndio hivyo. Kwa hiyo ili matengenezo yafanyike, lazima tuwe salama kwanza sisi. Lazima tuwe salama sisi. Na lazima tunue tudhamirie. Tudhamirie, kwa sababu matengenezo ndio sera ya Kristo mwenyewe. Ndio sera ya Kristo mwenyewe. Nisomee Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndio sera. Mtu yeyote aliyeokoka lazima atengeneze mwenendo wake.
Biblia inasema Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Kwamba tuitwe wana wa Mungu, Na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye.
Ndio. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa hukumtambua yeye.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
Wapenzi, ndio, Sasa tu wana wa Mungu, lakini haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, namna gani tutang'aa, hatujajua, si ndio ndugu zangu?
Lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Ndio, Tutamuona live kama alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya,
Na kila mwenye matumaini haya. Geukie mwenzako mwambie una tumaini la kwenda kwa Mungu. Mwambie una tumaini la kwenda kwa Mungu. Au kuwa mchungaji, kuwa mama mchungaji, wewe mwenzetu umeshafika mbinguni. Muulize, au kuwa mchungaji au mama mchungaji, mwenzetu ulishafika. Na kila mwenye
matumaini haya katika yeye hujitakasa,
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa
kama yeye alivyo mtakatifu.
Kama yeye alivyo mtakatifu. Soma Rumi 6:22. Rumi 6:22.
Rumi 6:22 Biblia inasema
ndio,
lakini sasa mkisha kuwekwa huru,
Sikiliza, lakini sasa mkisha kuwekwa huru
na kuwa mbali na dhambi,
na kuwa karibu na dhambi. Soma vizuri bwana, wewe unakosea.
Lakini sasa mkisha kuwekwa huru,
Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na nini?
na kuwa mbali na dhambi, Na kufanywa watumwa wa Mungu,
Na kufanywa watumwa wa Mungu, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa maaskofu,
mnayo faida yenu, ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Mnayo faida yenu, ndio kutakaswa, Na mwisho wake ni uzima wa nini? Hiyo ndio sera. Luka 3. Luka 3. Luka 3.
Mstari
Anzia ngoja. Ngoja anzia mstari wa 15.
Luka 3 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema
Mpaka 17.
basi
Sera ya Mungu, sera ya Mungu ni matengenezo, ni usafi. Mshike mwenzako mkono mwambie kanuni ya Mungu ni usafi, ni matengenezo. Na Mungu ni mwaminifu, hawezi kumchukua mtu ampendaye bila kumwambia la kufanya.
hawezi kumchukua ampendaye bila kumwambia la kufanya.
Sikiliza, kabla hajasoma, Hezekia akaambiwa, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, utapona. Tengeneza. Biblia inasema kwa kuwa nitakutenda hivi, e Israeli, jiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Amos 4:12. Amos 4:12. Soma kwanza hiyo. Rumi 6:22.
Kisha soma.
Umeusoma wote? Bado hujamaliza. Luka sema. Luka.
Tusome Luka. Luka 3:15 mpaka 17. Biblia inasema Basi watu walipokuwa wakingoja atakayotokea,
Watu walipokuwa wakingojea atakayotokea.
wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo.
Habari za Yohana. Ndio.
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
Yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi.
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
Yeye atawabatiza, maana atawatia alama. Sifa moja ya mwenda mbinguni, lazima wamejazwa Roho Mtakatifu. Lazima amebatizwa kwa maji mengi. Yuaja nyuma yangu ambaye ana nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili kugusa gidamu, kufungua gidamu ya viatu vyake.
ambaye pepeo lake li mkononi mwake,
Ambaye pepeto,
na atausafisha sana uwanda wake
atausafisha sana uwanda wake.
na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika.
Na kusafisha sana uwanda wake. Uwanda wake maana ni kanisa lake, sawa? Na kuiweka ngano ghalani na makapi kufanyaje? Sasa ndugu zangu, tuwadanganye washirika wawe makapi? Tuwadanganye? Sisi AGT hatuna hiyo sera. Tuna nguzo kuu tatu katika mpango mkakati. Nguzo ya kwanza ni utakatifu. Nguzo ya pili ni utoaji, na ya tatu ni uongozi. Uongozi ni wewe na mimi. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nimewekewa sharti, ole wangu mimi nisipohubiri Injili. Lakini pia anasema isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa namna gani? Kwa lazima tuwe safi. Tunapozungumza juu ya matengenezo ya kanisa, elewa kwa nini matengenezo, maana yake haliko sawa. Lakini la pili, lazima sisi wenyewe tujitakase. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Haleluya. Wacha sasa nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie mambo ya kufanya kuleta matengenezo. Mambo ya kufanya kuleta matengenezo. Moja, ni lazima tuelewe kuwa mwenye kulirejeza kanisa katika utaratibu na utakatifu wake ni mtengenezaji mwenyewe, yaani Mungu. Hivyo turejee kwake kuomba rehema na kufanya toba ya kweli. Hiyo lazima tuelewe ili matengenezo yawe. Jambo la kwanza ni lazima tuelewe mwenye kuweza kulitengeneza kanisa. Ni kweli mimi na wewe tunatumiwa, lakini anayeweza kulitakasa kanisa, kulisafisha, kulifanya liende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kulifanya liende vizuri ni Kristo mwenyewe. Lakini ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Lazima tuelewe hilo. Maana yake tunahitaji mimi na wewe kama tuko safi baada ya kujitakasa pale kanisani kwako, hata jimboni au wapi, lazima tuelewe Mungu ndiye anaweza kulitengeneza kanisa. Lazima turejee kwake, tuombe rehema, tulilie mbele za Mungu. Mungu atupe ufunuo, atupe namna gani tuanze. Maana Biblia inasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Maana yake Mungu ndiye ambaye anaweza kulirejeza kanisa mahala pake. Hebu soma Nyakati ya Pili tena turejee. Ama Nyakati ya Pili 15:1 mpaka 2.
Nyakati wa Pili 15:1 hadi 2, Biblia inasema, ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi,
Ndiyo. Ndipo Roho wa Mungu, yani kwa lugha nyingine Mungu mwenyewe, ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Odedi,
naye akatoka ili amlaki Asa.
naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia,
Akamwambia, nisikieni e Asa
nisikieni e Asa, nisikie wewe mchungaji, wewe askofu,
na Yuda wote na Benyamini,
na Yuda wote na Benjamini.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Sikiliza, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
lakini mkimwacha atawacha. Kwa hiyo mwenye kulifanya kanisa liwe sawa ni Mungu mwenyewe. Mkimtafuta ataonekana kwenu. Biblia inasema katika Nyakati ya Pili 7 anzia 13 na 14 soma. Najua tunafahamu, lakini turejee. Kama shida, matatizo ndio hayo ya kikanisa, pamoja na kupigwa kimwili na nini, lakini pia mambo hayaendi vizuri. Tunatakiwa turejee kwa Mungu. Soma Mambo ya Nyakati ya Pili 7:13 na 14.
Biblia inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni,
Ndio. Ndio. Nikiwapelekea watu wangu town.
ikiwa watu wangu,
Sikiliza kabla hujaendelea. Kwa nini Mungu analeta town au shida kwa watu wa Mungu? Mapigo haya yanakuja baada ya mtu kukosa, si ndio? Walimu wenzangu tangu tumeanza walikuwa wanasema shida, matatizo. Hatusemi sisi hatuna imani ya kutokuugua, lakini mbona tunanyanyaswa na magonjwa mno ya Wamisri? Magonjwa ni asili ya dhambi. Wala sisemi kwa sababu unaumwa, lakini kwa nini adui anatunyanyasa? Ni kwa sababu ya kutokuenenda vizuri na Mungu wetu. Tuko pamoja? Endelea.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
Walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, manake toba, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni toba. Tukitaka toba iwepo, ndio maana nimesema unaanza wewe mwenyewe mchungaji, unaanza wewe mwenyewe kutubu, kujiweka sawa. Kama maombi yamekosekana pale kanisani, kama vipawa na karama havipo, kama watu kiu ya kumpenda Mungu imeisha. Maana tunaposema matengenezo, maana uamsho. Nasema amka ewe usinziaye, ufufuke katika wafu, ili Kristo Yesu apate kukuangaza, si ndio hivyo? Ili uzima uwepo. Jambo la kwanza lazima tuelewe kwamba mwenye kuleta uamsho, matengenezo ni Kristo mwenyewe. Kwa lazima tutubu. Unaanza wewe mwenyewe kulia, unaanza wewe mwenyewe kuomboleza. Wana wa Israeli walipojiharibu, katika ile somo ambalo tumelisoma pale kwenye Kutoka 32, Musa alisema haya, walio upande wangu waje huku. Tuko pamoja? Walio upande wangu waje huku. Akasema chukueni mapanga, chinja hawa waasi wote. Hiyo ilikuwa ni toba, ilikuwa ni operation. Kwa hiyo ili uamsho uwepo, lazima tumwendee Mungu, lazima tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu. Tukiwa kwenye jaribu mpaka sasa, kanisa tumekuwa wote kwa umoja wetu. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa hili. Wote kwa umoja wetu tumekuwa tunakuwa na maombi ya pamoja. Katibu wetu mkuu kwa niaba ya kamati kuu anakuwa anaandika vitu vya kuomba. Tunaomba, tunalia. Jamani, hatujaona matokeo yake. Tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina mama hawa kwenye kurugenzi yao, kama kuna kurugenzi, hatusemi kurugenzi zingine hazifanyi vizuri, lakini wao kwenye maombi, jamani, piga huwa wanatutangulia. Wana maombi yao kitaifa, wana maombi yao kama halmashauri kuu ya kanda ya taifa, wao wanaomba, yani wana maombi yao. Ndio yametufikisha hapa. Hata huu hai, hata huu uzima, mgoje huu uzima, huu kuchemka kwetu ni kwa sababu ya maombi yao.
Mimi kwa kweli huwa namwambia baba askofu, hawa ndio wachungaji. Hawa ndio wachungaji. Wamama mjipigie makofi. Wababa tuwapigie makofi. Tukiwapigia makofi wakiacha shauri lao. Lakini sisi tunawapigia makofi kuwatia moyo wafanye vizuri zaidi. Biblia inasema hivi, jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Ukilitumia kwa halali neno la nini? La kweli. Wao wanajitahidi. Luka 13:24. Anzia 22.
Luka 13 kuanzia
Anzia 22, lakini sasa 24. Anzia 22.
Biblia inasema,
Luka 13:22 mpaka 24.
naye alikuwa akipita katika miji na vijiji
Huyo ni Yesu. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji.
akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Ndio.
Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu mmoja akamuuliza, je Bwana?
Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Mtu mmoja akamuuliza, je Bwana, wanaokolewa, wanaokuwa watakatifu, wanaokuwa waaminifu, wanaokuwa waombaji, wanaokuwa watoaji kwa uaminifu ni wachache? Yesu alipokuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, mtu mmoja akamuuliza, maana aliona walikuwa wengi, wengine wameacha. Sasa naona au Yesu ndio mwenye jibu. Je Bwana, hebu anza tena hapo.
Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Ndio. Ndio. Je Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Akawaambia, jitahidini. Fanya nini? Jitahidini kuingia katika mlango.
ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Kwa nini? Wengi wanataka kuingia wasiwezi. Kwa tunaposema wamama wanatutangulia, wao wanajitahidi. Tupige makofi tena. Ngoja nikwambie, kuna mambo makubwa manne ambayo ni magumu sana kwa watu wa Mungu, lakini yanawezekana. Ila kwa kanisa kuna mambo manne ambayo ni changamoto. Jambo la kwanza, utakatifu. Leo kihubiri utakatifu ukachachamaa mchungaji, ukachachamaa, kama huna Mungu watakutolea dirishani. Watakutolea dirishani. Utakatifu ni issue. Askofu kichachamaa wanakuambia subiri 25 tunakuweka kando. Kwa askofu anaanza kuwa hivi, anaanza kuwa sikilizi. Kwa anajaribu tu kupanua njia ya wachungaji namna ya kuishi. Utakatifu ni issue. Jambo la pili, maombi. Katibu mkuu anaweza kuandika barua, tuna maombi ya mwezi mzima, watu wanakataa. Au kwenye kambi wakina mama wanasema leo tunaomba na kesho, kwani wametuambia tulete michango? Maombi ni issue. Lakini Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunga Zaburi 27 28 anasema, 27:8 anasema, Bwana uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia uso wako nitakutafuta. Uliposema. Zaburi 27:8.
Zaburi 27 mstari wa 8 Biblia inasema, uliposema nitafuteni uso wangu,
Yaani kuomba Mungu, uliposema nitafuteni uso wangu,
moyo wangu umekuambia,
moyo wangu umekuambia Bwana,
Bwana, uso wako nitautafuta.
uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana, uso wako nitafanyaje?
Nitautafuta.
Sijui mwingine, lakini uliposema, ulipotuagiza nitafuteni uso wangu, Bwana, moyo wangu umekwambia uso wako nitakutafuta. Kwa issue ya maombi ni kazi. Tunaposema kanisa Limetoka, limeacha roho ya maombi. Wako wapi wanawake waombolezao? Sisemi akina mama tu, wanawake ni sisi sote, ni kanisa la Mungu. Maana kanisa ni bikira safi wa Kristo, ni mke wa Kristo kanisa. Tujipigie makofi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu kwa ugumu, utoaji. Mbili, utoaji. Mchungaji, usipokuwa mtoaji na washirika wanaoongoza hawatatoa. Si ni roho yako? Mchungaji, kama utoi zaka jimboni kwako au kwa mchungaji wako anayekulea, japo hapa hakuna, sio kama hapo kwa anayekulea, usipotoa zaka yako kwa uaminifu na sadaka, tarajia kuvuna. Maombi, utoaji. Lakini jambo la nne siku hizi ambalo linaanza na yenyewe kuchukua hatua ni mahudhurio ya ibada ya katikati. Unaweza ukaenda siku moja, mimi nikaenda kabla ya mgogoro, nikaenda kwenye kanisa moja kubwa huko Mwanza, nikaingia. Bishop, sio kudanganya, nilikuta watu sita. Watu sita na wenyewe wamekaa hawajui mhubiri ni nani. Nakwambia kweli, sio mambo ya kuzusha.
Sema baba, ni kweli mwalimu. Baba Askofu, ni kweli, ugonjwa umeingia.
Ndugu zangu, wewe mwenyewe pima tu, uwe mkweli. Ibada za jioni Jumapili wangapi wanazo? Katibu mkuu alishaandika waraka kwamba hii EGT tuna ibada za jioni. Tunafanya ujanja ujanja. Ujanja ujanja. Huna sababu ya mchungaji kutokuwa na ibada ya jioni. Weko taratibu vizuri. Weko taratibu vizuri. Hata kama una watu wengi, kanisa ni dogo, mmeamua kuwa na ibada nyingi, weko taratibu mzuri, ibada ya jioni iwepo. Maana yake wengine labda ni maaskari walikuwa zamu mpaka saa 8, wengine ni matabibu wana kada zao za kazi, anamaliza saa 8 anasema saa 10 niende ibadani. Wao wanaahirisha ibada ya jioni haipo. Unawakosea. EAGT tuna ibada Jumatano jioni, Ijumaa jioni, Jumapili asubuhi na jioni, na tuna Sunday school. Hata kama una ibada nyingi, weka utaratibu Sunday school iwepo. Hata kwangu mimi nina ibada mbili asubuhi, lakini ibada ya kwanza tunaanza saa 2 mpaka saa 4 kasorobo, baada ya pale Sunday school tulishakubaliana. Baadaye ndio ibada saa 4:30 watu wote, na ibada ya jioni. Bwana Yesu atusaidie. Ndio taratibu. Hawa wakurugenzi wa hawa, mzee Mwaijabala yuko hapa? Nilimuona juzi sijui. Hawa kina Obala au kina Mchwaji Chubwa ndio makamu mkurugenzi wa kurugenzi yetu elimu na mafunzo. Wanahangaika wazee wa watu, wanaandika vitabu. Wangapi wanavitumia hivyo vitabu? Maana tunaposema kupoa kwa kanisa ni pamoja na kukiuka taratibu zetu. Zamani tulipookoka sisi tuliambiwa hivi vitabu vya Sunday school ukivisoma mfululizo kwa miaka 7 unakuwa umesoma Biblia yote. Biblia yote. Hivi vitabu vya Sunday school tunavidharau, lakini sehemu zingine wanafundishia mpaka vyuo vyao vya Biblia. Tumpigie Bwana makofi. Hayo mambo manne hayo ni changamoto. Sijaacha somo. Sijaacha somo. Naendelea na matengenezo ya kanisa. Nilikuwa najaribu kuwatia mama zangu moyo kwa namna wanavyofanya. Tunamshukuru Mungu. Tunaposema maombi ili turejee. Wale pale chini katibu mkuu anaorodhesha maombi labda 16. Anasema 17 na mengine ambayo Roho Mtakatifu atafanyaje? Atawaongoza. Wanaandika vizuri. Na mengine ambayo Roho Mtakatifu atafanyaje? Atawaongoza. Kwa hiyo mchungaji lazima uweke pale, Bwana litakase kanisa lako, Tie nguvu askofu wetu mkuu na wasaidizi wake, viongozi wetu wa kanda, kanda zetu zote 13, watie nguvu wakurugenzi wetu wa kitaifa na kamati zao. Bwana wapake mafuta maaskofu wetu wa kanda, maaskofu wetu wa majimbo, wachungaji wetu, washiriki. Yaani ndio maana EAGT haitakaa ikafa. Haitakaa ikafa. Mimi nikileta mchezo taiacha EAGT ikiwa nganga. Piga makofi kwa Bwana. Ndugu zangu, muda wetu unaisha. Tumeanza ikiwa muda umeenda, nikamwambia Masota, Masota. Yeye anajua. Nikasema sikiliza, nataka nimalize ili kesho nitaendelea nalo. Lakini nataka niseme hivi. Kwa kweli, mwambie mwenzako kwa kweli. Kwa kweli tuna wajibu. Tuna wajibu. Naomba nisome mstari huu wa mwisho, alafu tukamshukuru Mungu. Na tunapoenda kusoma nisikilize. Kwa kweli mimi na wewe kama tunataka kumpendeza Mungu. Nisikilizeni watu wa kanda ya mashariki. Kwanza nyinyi mmepata bahati sana, haijawahi kutokea. Kanda zote tunafanyaga siku hizi mbili. Kanda ya magharibi tulifanya mwaka jana siku 3. Na mimi nimewaona, maana wenzangu hao tunajuana. Yaani walivyohudumu hapa ni very exceptional. Very extraordinary. Very extraordinary. Yaani ni tofauti kabisa. Wametokea kivingine. Na masomo mengine hawajafundisha sehemu zingine. Mimi nawaambia, kwani Mungu anafanya hivi? Mungu anataka aanzie kwenye kichwa. Aanzie juu ashuke. Sasa mnisikilize. Hatuna sababu ya kufanya bla bla. Mambo ya ubabaishaji katika huduma ya Kristo. Katika tena wale sio nikasema wana huduma ya Kristo au mamitume na nani. Wale ni manabii feki. Ni manabii feki. Mafuta sijui makokoto, sijui makeki za upako, sio keki za kuloga watu. Mandazi, maji, mavitambaa, yote yale ni feki. Sasa huo mchezo waachie wao. Kila mtu atalipwa kwa kazi yake ilivyo. Sasa sisi tumedhamiria kwa uongozi wa Roho Mtakatifu chini ya baba yetu Askofu Mwakipesile, Askofu Mkuu Mwakipesile, tumekataa kufanya mchezo katika nyumba ya Mungu. Bwana anataka kanisa lake liwe safi. Sio nani alisema kati yetu, muangalie Kristo alivyoteswa pale msalabani. Kilichomfanya Kristo ateswe pale msalabani ni kwa sababu ya kulileta kanisa, kujinunulia watu wawe miliki yake kwa damu yake. Hebu soma hiyo Waefeso 5 mstari wetu wa mwisho tukaomba. 25 Efeso 5 25 mpaka 27. Hatuna sababu ya kufanya mchezo.
Waefeso 5.
Tuhubiri injili, ngoja kwanza Manase. Tuhubiri injili ya kweli, tuwaambie watu yale ambayo tunapaswa tuwaambie, ili tupate thawabu na tujiponye nafsi zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema jilieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu.
Na nafsi.
Sasa ni sisi viongozi tujilie sisi wenyewe nafsi zetu na wale walio chini yetu. Enyi binti Yerusalemu, ikiwa wamefanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa hiyo jililieni ninyi na nafsi zenu na hao watoto wenu. Soma hilo andiko. Yesu alikufa ili kujiletea kanisa tukufu takatifu lisilo na mawaa wala kunyanzi. Hilo kanisa ndio mimi na wewe tumekabidhiwa chini ya baba yetu Askofu Mkuu Brown Mwakipesile. Naye amechukua kijiti kwa baba yetu aliyepigwa, aliyemaliza safari kwa ushindi, alipofanyia operation pale CCBRT hapo.
Hapa Dar es Salaam. Ule mfupa uliotolewa hapa akaufungaji, akamwambia daktari, hebu treat alafu uweke kwenye nylon. Akaenda Mwanza. Kaenda Mwanza. Nilipomtembelea, japo nilikuwa naye kwenye operation, akasema wao nikifika mbinguni tamuuliza Mungu, kwa nini baba umenitesa hivi? Nilianza kuzika mwili wangu nikiwa bado hai. Sasa hebu fikiri hilo kanisa. Leo mimi nianze kuwadanganya watu. Mimi leo mchungaji nianze kuwapanda kondoo nilionao kama wake zangu. Nastahili kufa mara moja.
Kabisa. Kabisa.
Somo.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Sikiliza, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase na kulisafisha,
ili kusudi alitakase na kulisafisha
kwa maji katika neno,
kwa maji katika neno,
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila
wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Bali liwe takatifu lisilo na nini? Sasa Yesu ameenda, aliyeachiwa wajibu huo ni nani? Si mimi na wewe? Anasema pale kujiletea kanisa la ajabu ajabu, kanisa ambalo lina dunia ndani yake. Mpende, naomba dhamiria. Sisi tumedhamiria na wenzangu. Sisi tumedhamiria. Hebu simama juu. Simama juu. Simama juu. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Ndio Bwana. Hebu inua mkono tu. Inua mkono kwa unyenyekevu. Na wewe usiwe kama mshirika anayetoka kabla mchungaji hajamaliza ibada. Vumilia tumalize. Nitasema. Inua mkono wako. Ndio. Nitasema ndio. Ndio.
Nitasema ndio.
Nitasema ndio. Nitasema ndio.
Mama mchungaji, tafakari, unashiriki vipi katika kulitengeneza kanisa? Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mjalie baba huyu, mjalie mtumishi mwenzangu huyu, mjalie mtumishi mwenzangu huyu, mjalie mtumishi mwenzangu huyu, mjalie mchungaji huyu kulihudumia kanisa kama wewe upendavyo. Mjalie kulihudumia kanisa, mjalie kulihudumia kanisa kama upendavyo, katika utakatifu, katika uaminifu, kama unavyotaka. Bwana mjalie, mjalie baba huyu, mama huyu, binti huyu, kijana huyu, mjalie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akutokee, akujalie, fanya huduma yake kwa uaminifu kama upendavyo, fanya huduma yake kwa uaminifu kama upendavyo, fanya huduma yake kwa uaminifu, kwa utakatifu kama upendavyo. Bwana akujalie, fanya huduma yake kama Bwana apendavyo, fanya huduma yake kama Bwana apendavyo. Bwana akujalie, fanya huduma yake kama apendavyo, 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 kama apendavyo.
Ripoko saka, ripakataka yabasa, ripoko seka, ripakataka yabasa, ripoko saka, raposaka, rapokotaka yita, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ripakasika, ripoko saka, rapoko saka, ripoko seka, ripakasaka, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ripakasika, rapoko saka, rapoko seka, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ripoko saka, rapoko saka, ripoko saka, ripoko saka, ribosaka, riboko saka, riboko saka, rabosaka, riboko sa, riboko saka, riboko saka, riboko saka, rabosaka, riboko saka, riboko saka, riboko saka, riboko saka, rabosaka, kanto ribosaka, ribosaka, riboko saka.
Bwana akujalie, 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 Bwana akujalie. Fanya huduma yake kama apendavyo kwa jina la Yesu. Fanya huduma yake, fanya huduma yake, fanya huduma yake kama apendavyo, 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 kama apendavyo, fanya huduma yake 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 kama apendavyo, kwa jina la Yesu. Bwana akujalie. Fanya huduma yake kama apendavyo, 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 kama apendavyo, kama apendavyo, kama apendavyo, fanya huduma yake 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 kama apendavyo, kwa jina la Yesu.
Endelea kujiombea, endelea kumwambia Bwana, ambie badilisha huduma yako, Bwana kutane na wewe. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, mwambie pale uliposhindwa, pale uliposhindwa, mwambie Bwana kuijilie, mwambie Bwana kuijilie. Isaya alisema ni katikati ya watu wenye midomo michafu, na mimi nimemwona Bwana. Mwite Bwana, mwambie Bwana, nisitoke bila kunibadilisha, bila kukutana na mimi.
Fanya huduma yake kama apendavyo, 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 fanya huduma yake kama Bwana apendavyo, fanya huduma yake kama Bwana apendavyo, fanya huduma yake kama Bwana apendavyo, fanya huduma yake kama apendavyo, kwa jina la Yesu.
Bwana nibadilishe, Bwana nifanye kufaa. Kataka yabasa ripokusika ripakosaka yabasa rabosika tiraboko rabosaka yata ribokusiyabako ribakosaka yata ribokosika rabasaka yitara rababu ribakosaka yanto ribasaka yita rabosaka yanta ribokosika ribakosaka ribosaka yanta katarabababosa ribakotakayabosa ribakosakayabasa ribakosakayanta ribakosaka rabosakayata ribosakayanta ribosa tarabasa
Fanya huduma yake kama apendavyo, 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 fanya huduma yake kama apendavyo. Baba, wajalie, wajalie watu wako, wajalie watu wako, lijalie kanisa lako, wajalie viongozi hawa, wajalie watumishi wako, wajalie mama mchungaji, kila moja afanye kama ikupendezavyo.
tarabasa lebokosi yebokosa yebokosa itayabasa. Sante Yesu, sante, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu.
Na kushukuru, asante Mwokozi, barikiwa kwa jina la Yesu.
Mtakatifu Mungu wetu, pokea heshima na sifa. Sauti yako tunaijua, tumesikia sauti ya moyo wako. Asante kwa ajili ya kuijia mashariki. Asante kwa kila mwaminifu ambaye ameitii sauti hii. Baba Mungu, tuomba rehema kwa ajili ya kazi hii uliotutuma. Akiwapo mtu ambaye amevutwa moyo wake ameuleta, basi mjalie rehema.
Jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa. Tusimame wote tuimbe. Nafsi utakaso kijito nizame kuoshwa nafsi utakaso kijito nizame. Tunaweza kumshangilia Mungu wetu vizuri zaidi. Hakika ametuhudumia, tumehudumiwa kwa siku hizo tatu, vipindi 15 tumeona Bwana akitenda. Naweza ukakaa kidogo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba tuwe na utulivu, usitoke mpaka tutakapomaliza. Kwa wakati huu nimkaribishe.